Mali Asili na Utalii inajivunia sana mafanikio ambayo yamepatikana katika miaka hii mitano kuanzia mwaka 2015 mpaka hii leo mwaka 2020. Majukumu makubwa ya Wizara ya Mali Asili na Utalii ni mawili. Moja ni ulinzi wa rasilimali au mali asili ambazo wizara inazisimamia, lakini pia swala zima la kutumia mali asili hizi kwa ajili ya kuongeza au kupata kipato, kuipatia serikali kipato, lakini pia wananchi wake mmoja mmoja. Katika eneo la ulinzi wa rasilimali hizi au mali asili hizi, tuna maeneo ambayo wizara hii imekabidhiwa, ambayo ni maeneo ya mali ya wanyamapori, lakini pia eneo la misitu, lakini pia tunazo maeneo ambayo yanahusika na mali kale. Sasa eneo kubwa sana ambalo tunashughulika nalo ni ulinzi wa wanyamapori, na niseme kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema kabisa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado nafasi bado unayo, unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube kama Kismaty TV. Lakini ukitaka kusubscribe, ingia YouTube, andika Kismaty TV, itakuja neno subscribe, ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukigusa tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Kismaty TV. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikwambie tu karibu ukaribie. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Luis Naboko mzigo ule ule, lakini ratiba VPL kwa siku ya Jumatatu ni Namungo vs Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni. Pwani Arusha zagawana dhahabu, Mukoko ashitua Waarabu wanamtaka, Yanga ikizubaa imeumia. Lakini moto uliwaka pichani, baadhi ya matukio ya pambano la Yanga na Mbeya City lililochezwa usiku wa jana. Lakini siku ya Jumamosi kutakuwa na mechi Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa kule Kaitaba majira ya saa 10 jioni. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Lacazette kasema haondoki, anasepa Koeman anataka kuibomoa Liver. Habari picha ikiwa ni picha ya Mohamed Salah akiwa ameshika kombe lake. Kumbuka huyo ni mchezaji wa Liverpool. Lakini habari nyingine nasema Liverpool imeanza msimu kwa ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Leeds United. Na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, Museveni yamtakia JPM ushindi, watia saini ujenzi wa bomba la mafuta Tanzania kufaidi 60%. Tundu Lissu aomba mdahalo wagombea uraisi. Maalim Seif ataja Zanzibar ya ndoto zake. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Uwanja Yanga wafikia pazuri, Jaden akanusha kutoka na Sophie Lichi. Mtibwa yamuibua mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club. Lakini KMKM yapania kufanya makubwa ligi kuu Zanzibar. Na sasa ni gazeti la Mwananchi. Maalim Seif kuandika upya katiba ya Zanzibar, asema atatumia miezi 6 ya mwanzo kuanzisha mchakato huo. Lissu ataka mdahalo wa wagombea urais. LATRA kuyafutia leseni mabasi yasiyotumia tiketi mtandao. Hiyo ni habari ambayo naipata kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti la Mwananchi. JPM Museveni wakubaliana faida bomba la mafuta. Lipumba ahidi kuinua rasilimali watu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, viungo Mtibwa wampa Sven kazi nyingine, Pwani bingwa wa jumla, Arusha safi, riadha taifa. Lakini tukaliangazie gazeti la Habari Leo. Tanzania kuvuna trilioni 7.5 bomba la mafuta. Pinda tumpigie kura Magufuli abaki Ikulu. Maalim Seif nitaunganisha Wazanzibari. Dr. Mwinyi ataja vipaumbele elimu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, Sevin aifikiria biashara Pwani, mabingwa wapya riadha taifa. Na sasa tukaliangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ilani SAU yabeba mambo manne muhimu ya kipaumbele. Kampeni za ACT zaitikisa Zanzibar, mapya yabainishwa au bia wake na Chadema. Uchaguzi mkuu, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa pili. Magufuli Museveni wasaini mkataba bomba la mafuta, tumerejesha wagombea wengine. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Nipashe, Samatta sasa anza kukimbizwa Aston Villa. Sevin safari ubingwa Simba tunaianza Jumapili, ashukuru kuondoka na pointi Mtibwa, asema Biashara United wasubiri. Lakini sasa na tukaliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kafu kuwekeza sekta za afya, elimu ikishinda. Serikali yafanya uwekezaji mkubwa matibabu ya saratani ya kunwa na NMB. Tutaanzisha mamlaka ya maji Chemba Majaliwa. Utekelezaji bomba la mafuta wa iva. Rais Magufuli Museveni washuhudia utiaji saini makubaliano ya kukamilisha majadiliano ya utekelezaji wa mradi huo, watoa maelekezo. Neki ya kubali rufaa kata 25 za madiwani. SAU kununua ndege ya abiria kwa kila mkoa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Mo atuliza benchi la ufundi wachezaji Simba, Mtibwa watangaza kiama. Yanga mbioni kutangaza zabuni ujenzi wa uwanja. Na sasa ni gazeti la Uhuru na ukweli daima. Dr. Mwinyi ataja vipaumbele vitano kuboresha elimu Zanzibar. Moto wa kampeni za Magufuli kuendelea leo. Rais Magufuli Museveni wakata mzizi wa fitina, watia saini waraka wa kuanza kwa ujenzi mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania. Wafikia makubaliano, Tanzania itakuwa na milki ya 60%, Uganda watabaki na 40%. Ajira zaidi ya 10,000 zitapatikana wakati wa ujenzi wa miundombinu, 5,000 zitakuwa za moja kwa moja. Samia atangaza neema ya pembejeo kwa wakulima. Serikali yatenga shilingi bilioni 1.6 kutafiti kupata vyanzo vipya vya maji Chemba. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Arteta matumaini kwa Aubameyang. Kocha Sivin achimba mkwara, alama moja ambayo Simba ilivuna juzi kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Maxime aipigia hesabu Yanga, Sapong ahidi makubwa. Lakini sasa ni gazeti la Jiji. Magufuli Museveni wasaini ujenzi mradi wa kihistoria, watumia dakika 5 kuafikiana faida, 60% kubaki Tanzania, 40 Uganda. Miradi ya masoko gesi mbioni na kutekelezwa. Majaliwa kulianzisha nyumbani kwa Lissu leo. Askofu Ikongo, Lissu hafai kuwa kiongozi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Aubameyang afikia rekodi ya Pires. Sevin ataja mawili kikwazo ubingwa. KMC yashtua wengi VPL. Lakini kwenye jamvi la habari ambalo ndo linatuhitimishia kipindi chetu kwa siku ya leo, mradi bomba la mafuta mambo yameiva. Museveni Magufuli wakutana Chato na kufikia makubaliano kwa mustakabali wa Uganda na Tanzania. JPM kunguruma Chato leo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo lakini pia burudani. Hefu waipapasa Ruvu Shooting goli 1-0. Mauzo ya jezi ya Yanga yavunja rekodi. Aunty Ezekiel na mwacha Shamsa awe msemaji wangu. Aston Villa yaichapa Man United 1-0 Villa Park. Naomi Osaka bingwa US Open wanawake 2020. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Nikusii tu kupata nakala yako mapema ili uweze kupata habari hizi kiundani. Lakini pia cha kufanya, unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube channel, lakini pia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, lakini pia Instagram. Uliyekuwa naye si mwingine, mimi ni Steven Lamek, mtaalamu. Kwambie tu endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.